Msamiati inakuwaje?
Mbole nkamu kwangu. Toisa rahisi.
Shwari kabisa. Kama kawa.
Shwari shwari. Ulinkafu.
Mzuka. Bwana, vipi unaliweza?
Mzuka. Ah, mambo yetu haya, si unajua maisha yenyewe draft.
Eh? Bwana basi sawa, kama unaliweza hebu tucheze kidogo kati tunapiga mastori kwa sababu unajua story zinaendana na michezo kama hii hapa.
Sukuma. Eh.
Watu wa pwani wenyewe wanajua.
Kweli. Ah, ifindu vya pwani ifyo tukaa nafyo komi yetu uswe.
Bwana, ukiongelea game yetu sasa hivi, wewe unavyoiona, wewe unaiona iko vipi mzee?
Iko sawa, iko sawa. Tunashukuru kwa sababu watu wanafanya makubwa. Unaona kila mtu anafanya makubwa sasa hizi. Tunaona video kubwa, tunaona rekodi watu wanazivunja.
Okay.
Ni kitu kizuri. Unajua watu wanadhani mtu akifanya vizuri ni sehemu ambayo mtu anatakiwa kuchukia.
Mm.
Lakini unapoona mwenzako anafanya vizuri unatakiwa ushukuru, kwa sababu alipofikia ina maana wewe utafikia juu zaidi.
Okay.
Yaani unashukuru watu wakipata, ukiona mtu kapata hata viewers milioni 100, shukuru, na maana ukiwa na hit nyingine utapata viewers milioni 200, utadouble.
Yeah. Of course.
Yeah, ndio kawaida.
Of course.
Kwa tuko vizuri, tuko vizuri.
Bwana, katika time hapa ambayo tunaanza basi always nakuwaga na ka story fulani hivi unajua, inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapitia hivyo vitu.
Mm. Yeah.
Tafiti zinaonyesha asilimia 90 ya wamba. Sukuma kete mzee, sukuma kete twende.
Zamu yangu eh?
Ah, asilimia tisini ya watu huwa wanafanyaga maamuzi magumu wakati wakiwa wanaoga au kujisaidia.
Nikupige hizo babu. Jipange.
Hebu mimi naweza kusema nikawa ni mmoja wa watu hao. Sasa sijajua kwako wewe iko vipi mzee?
Umenye nkamu, unajua hebu imagine unapokuwa umeamka asubuhi.
Yeah.
Yaani umeamka umekurupuka ndio umeingia zako bafuni.
Ehe.
Bafuni kwanza lazima upoe. Yaani hakuna utaratibu, lazima upoe. Na unapopoa ndio muda pekee ambao unaweza kumeditate. Kwanza unapata fursa ya kufikiria yaliyopita, ya jana, ya leo na siku ambavyo itakwenda ukiwa umetulia pale chini.
Ehe.
Mimi nadhani mwenyewe hata nyimbo zangu kali nimeziandika pale, mistari yangu mikali, punchline kali zimetoka pale. Mimi nakwambia unapokuwa chooni ndio sehemu pekee ambayo una meditate vizuri kwa sehemu nyingine yote. Hauna bugdha. Huwezi ukapokea simu, huwezi ukasikia hodi, huwezi ukasikia chochote. Ni wewe tuna nafasi yako ambayo unakuwa nayo hapo.
Bana basi sawa, kama iko hivyo basi sawa.
Mm.
Bwana, naamini kabisa na wewe ambao uko home unatuangalia muda huu hapa, inawezekana pia sehemu hizo ushai kuandika maidia makali na vitu kama hivyo na kutoa maamuzi magumu kwenye maisha yako. All in all, hii inaitwa VMix ya CHANNELTEN mpaka time ya baadaye. Tumeanza hivi leo, so don't go nowhere.
Na kuahidi
Ba.
Sawa.
nitakufa nikija kulikosa hilo
Kwa ushacheza sio?
Ushacheza zamu yako mwana wangu.
penzi lako. Bembea mahabuba, bembea, oh, bembea na kuruhusu.